Mtu anaogopa upepo, usiogope upepo, ni kuamuru tu. Kama Kristo aliamuru, akaambia upepo kaa kimya, tulia, ukatulia kimya, wakavuka. Kwenye changamoto usipende kulia, kwenye changamoto penda kuongea, kuamuru kwamba mimi niko hapa kama mtumishi wa Bwana. Wewe changamoto, tulia, tulia. Halo, hivi mnanielewa nachoongea? Nadhani mnanielewa. Endelea pale mwanangu.
Wakitaabika kwa kuvuta makasia, kwa maana upepo ulikuwa wa mbisho.
Ndio. Aha. Ya saa 4 ya usiku anaangalia hali ya hewa imebadilika, aliyowalazimisha waende ng'ambo ya pili, anawaangalia, anaona hali ya hewa haikubaliani kabisa, watu wanataabika, wanalia, wamekata tamaa. Akaamua kuwaendea. Angalia mshua Kristo mpambanaji, Bwana wa mabwana, hakutaka tena mwendeshaji wa angalau amwendeshe, akashuka bila hata mambo yoyote, hahitaji hata lift ya maji, yeye mwenyewe kwa hekima yake anaamua kutembea juu ya maji. Juu ya nini? Juu ya nini? Sasa jaribu wewe, chukua ndoo ya maji, weka juu ya mguu wako, tuone kama utatembea wewe. Na nikuombe ufanye zoezi huko nchi kavu, twende baharini. Ndio aone hali na imani, wacha nitembee kama Petro. Wewe utakutana na samaki watakung'ata kwenye ugoko huko. Akawaangalia kwa mbali upepo wa mbisho, akasema a kumtume mwakilishi naenda mwenye komando. Hakutaka wambea, akashuka mwenye mzee wa siku, akaendea maji juu ya maji, anakwenda anatembea, anatembea. Maombi yangu na dua kwenye changamoto yako iliyo mbele yako, lazima Bwana ashuke akatembee, aje akutembelee, akuone hizo changamoto, huo upepo ulio mbele yako, huo upepo ulio mbele yako ukutane na uso wa Bwana. Oh my God. Changamoto, yaani uso wa Bwana, uso wa Bwana, maombi yangu na dua, uso wa Bwana ukakutane na changamoto ulizonazo. Lazima changamoto zako zitanyamaza kimya, zitakaa kimya, zitakaa kimya. Na haya ni majira, haya ni majira ya Bwana kushusha uso wake ukapata kutembea na wewe. Uangalie hizo changamoto, ukitazama zile changamoto, uso wa Bwana ni moto lao, uso wa Bwana ni moto lao. Hizo changamoto lazima zinyamaze kimya, zitakwenda kunyamaza kimya. Ziwe changamoto za magonjwa, ziwe changamoto za wakataliwa, zitakwenda kukaa kimya. Alipoamua kushuka, uso wa Bwana unatembea juu ya maji, akawaona wakitaabika. Alipoangalia akamwambia, wanangu, changamkeni, ni mimi, ni mimi, ni mimi, msihofu, msikate tamaa. Akamwambia changamkeni. Kwa lugha nyingine, ukiwa kwenye changamoto changamka, na unapochangamka unampa Bwana ashinde vita yako. So unakutana changamoto watu umekaa umelegea kabisa, yani umekuwa umekata tamaa, umekaa yani ufai. Mwambie jirani yako, kuanzia leo changamoto yoyote ile usiogope, changamka, changamka. Na unapochangamka, uso wa Bwana, utukufu wake, una uaminifu wake unakufunika, na ukikufunika adui hataendelea kukuonea, hataendelea kukutesa. Maana Mungu akishuka, nani kukaa mbele ya Mungu? Nakupa hizo, nitakuja kufanyia maombi baadaye. Ule mwongozo. Endelea baba.
Akataka kuwapita.
Akataka kuwapita.
Nao walipomwona
Leo msipende kudhani, msipende kuhisi. Hili ndio gonjwa kubwa la Kipentekoste la leo. Tunamdhania sana Mungu badala ya kumwamini Mungu. Hawa walikuwa wanatembea nao, wanakwenda huku, wanakwenda huku. Sasa hapa anawatokea juu ya maji, wanadhani kivuli, wanadhani. Kudhani ni uovu, kudhani huduma, yani ni nguvu ambayo adui anaitumia. Unakuja kanisani unasema sidhani kama nitapona, kaja tu nisogee pale nikaombee. Unaombea, anadhani kwamba Mungu atafanya kitu. Mungu anataka uamini, umwelewe, umpokee, umweke ndani. Hawa wanamwangalia, anakuta yule anatembea, wakadhani nini? Kivuli. Alipojua kwamba anamdhani kivuli, akajifunua kwao, akawaambia, mimi ndiye Kristo, mimi ni Bwana wenu, nimekuja kuwaokoa, nimekuja kuwaponya. Hebu tusikilize kwanza hii habari.
Walidhani ya kuwa ni kivuli, wakapiga yowe yowe.
Wakapiga nini? Yowe.
Kwa kuwa wote walimuona wakafadhaika. Mara wakasema nao, akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope.
Akawaambia, changamkeni, ni mimi, msiogope. It means asingesema changamkeni, ni mimi, msiogope, mimi nikwambia hata kwenye ngalawa mle ungechomoka kwamba huu ni mzimu, na wale ambao hawajui kuogelea kama mimi ndio ungefia humo. Asifiwe Yehova Shama akawahi kuwaambia changamkeni, ni mimi. Akaingia kwenye ngalawa akaanza kushare nao, kuongea nao, kuanza pale safari upya. Na alipokaa mle kwenye ngalawa, upepo wa mbisho ukanyamaza. Sikiliza, wale wanafunzi hawakumwamuru kukemea upepo. Kama Mathayo sasa, mchungaji, ili ombea. Hawakutaka hiyo. Walipomwona Bwana ameingia, Bwana mabwana alipoingia, upepo ukatulia. Na kufundisha akili ya rohoni. Unapokutana magumu, usichanganyikiwe, usilie ovyo ovyo, mtafute uwepo wa Bwana. Mwambie tu Bwana, angalia hili, angalia hili. Yeye anakuja kimya kimya, utashangaa tu mambo yako yote yanabadilika. Anaangaliana bila ule uwepo, akikaa kama hivi na Simba au na moja, yaani mabaya yote yanaondoka yenyewe kimya kimya. Ndio raha ya uwepo wa Bwana. Huhitaji kuchanganyikiwa. Akaambia tu ni mimi hapa, ni mimi. Aliwaambia tu ni mimi, wote wakajisikia raha, wakajisikia amani. Ya ukitembea na Bwana ni raha, ukiwepo ndani ya Bwana ni raha. Maombi yangu na dua, mwelewe Bwana kwa levu nyingine, mtambue Bwana kwa levu nyingine. Yeye ni Bwana wa Bwana, yeye ni rafiki wa kweli. Ukiona mambo yameumana, mwambie Bwana, wewe ni rafiki yangu, angalia hili, angalia hili. Atashuka, na akishuka atakaa na wewe, atakupeta, atakutia moyo, atakukumbatia, atakuhuisha moyo, yaani anahuisha huu moyo uliokata tamaa. Bado hamjanielewa ni moto zozote vile zina masikio. Huu ugonjwa wenyewe una masikio. Kama ugonjwa una masikio, hata upepo ni masikio, hata maji yana macho yanakuona. Ishindwe kukuambia, akili ya ufahamu uwe nao,